Ambayo wamewakabidhi hao Waarabu. Yaani serikali yetu haiwezi ikajenga kazahanati karibu na ile bandari ya Isaka. Sio bandari za majini tu, by the way. Isaka imo. Kwa serikali ikitaka kujenga kazahanati karibu na Mwanza South pale, mkataba unasema lazima iombe ruhusa ya Dubai Port World. Rais wetu huwa ana mamlaka ya kuchukua ardhi ya mtu yeyote. Kimsingi ndiye mmiliki wa ardhi hizi. Kwenye mkataba huu, mkataba unasema akishawapa chochote hawezi kuwanyang'anya. Hawezi kuwanyang'anya. Na nielewa? Mikataba huwa inaweka masharti ya namna ya kuivunja. Kwa mfano, ikitokea Mwanza South imepigwa radi, imeungua moto, si inatokea? Dharura sio zipo. Ikitokea imepigwa radi, imeungua moto, haiwezekani kuiendesha. Na sheria huwa inaruhusu katika mazingira hayo ya dharura, mkataba unaweza ukasitishwa. Ikitokea jambo la dharura, vita, tumeingia vitani, tunahitaji kushikilia maeneo yote muhimu kwa nchi. Bandari ni eneo muhimu kuliko mengine yote karibu. Katika mazingira hayo, mikataba huwa inaruhusu kuvunjwa. Mkataba huu unasema hauwezi ukavunjwa kwa mazingira yoyote yale, hata ikitokea hawajatimiza chochote watakachokubaliana, wasipofanya chochote, hatuwezi tukavunja. Ikitokea sasa hivi wanachekeana na hawa wafalme, ni marafiki zao, kwani mahusiano ya kimataifa huwa hayaharibiki. Mkataba unasema ikitokea tumevunja mahusiano ya kidiplomasia na Dubai, tumevunja mahusiano nao, tuko hata vitani, hatuwezi tukawaondoa, hatuwezi tukavunja mkataba. Ni mkataba ambao unasema waziwazi kwamba hauwezi ukavunjika kwa sababu ya kukiuka katiba ya nchi au sheria nyingine yoyote ya nchi au sheria za kimataifa au makubaliano mengine ya kimataifa. Sasa mimi nitawaambieni, mikataba ya aina hii ilikuwa maarufu sana karne ya 19 wakati wa ukoloni. Wakati wakoloni wanaingia katika Afrika, walikuwa wanaingia mikataba ya ulinzi na wafalme na wamachifu waliowakuta. Buganda Agreement ya hapo, wale wa makabaka wa Uganda. Hawa wakoloni walikuwa wanaweka masharti kwamba tutakulinda, tutakusaidia, lakini huwezi ukawa na mahusiano na mtu mwingine yeyote wa nje. Hiyo lazima tukuruhusu sisi. Ndivyo unavyosema huu mkataba. Hatuwezi tukakubali mtu mwingine yeyote aje afanye hii biashara na sisi bila ruhusa yao. Nyie watu wa Buhongwa, hii nchi iko huru?
Haiko huru.
Iko huru?
Haiko huru.
Mnanielewa?
Ndio.
Sasa nimesema ni bandari zote za baharini, za maziwani, za nchi kavu. Sio bandari tu, maeneo yote maalum ya kiuchumi. Pale Dar es Salaam Ubungo External kuna eneo la viwanda pale, Benjamin William Mkapa Special Economic Zone limo.
Lingine liko linajengwa Bagamoyo, limo. Inahusu kitu kinaitwa transport corridors. Sasa kuna watu najua wanafahamu Kiingereza. Transport corridors ni nini? Njia za mawasiliano, njia za uchukuzi, njia za usafirishaji. Nafikiri ni njia gani za usafirishaji kama sio barabara na reli? Mnafikiria nini? Hiyo inayoitwa transport corridor ni nini, watu wa Buhongwa, ambayo nayo wanaipewa? Hii serikali imekopa mabilioni ya dola za Marekani kujenga hii reli, kuijenga upya. Hayo madeni tutayalipa sisi. Atakayefaidika na hiyo reli ni hao Waarabu. Mizigo itapita kwenye reli, itakwenda kwenye bandari ya nani? Atakayekusanya hela ni nani? Na sisi hatuna mgao, hatuna. Kwa hiyo tuna reli tutailipia sisi. Hakutakuwa na madawa hospitalini, shule zetu hazitatengemaa, tutaambiwa hela hamna, kwa sababu tunalipa madeni ya ujenzi wa SGR. Atakayetengeneza hela ni nani? Na mkataba wenyewe hapo ndivyo unavyosema. Unasema serikali imewekeza sana kwenye ujenzi wa miundombinu ya bandari na reli. Tunahitaji kufaidika na hiyo miundombinu, ndio maana tunawapa nini?
Bandari.
Bandari. Ndio maana tunawapa Waarabu huu mkataba ili iko kwenye preamble, iko kwenye utangulizi wa mkataba wenyewe. Serikali imekopa mabilioni kupanua kina, kuongeza kina cha bandari. Imekopa mabilioni kutoka Benki ya Dunia, tutayalipa sisi. Bandari itakuwa chini ya nani? Ya Mwarabu. Kwa wamepewa, wamekuja kwa sababu hii bandari sasa, hizi bandari zetu sasa ziko tayari kwa utajirisho, tuzichukue. Na wamechukua zote. Magufuli, na nyie mnafahamu, wala sio siri, Magufuli alituletea shida sana nchi hii sana, na nataka mnielewe, manake tukianza kumzungumza Magufuli watu na watu wananuna, wanasema unamsema vibaya marehemu. Marehemu huwa hasemwi vibaya. Tunamzungumza kwa sababu tunahitaji kujifunza kutokana na aina ya urais wake na madhara yake. Mnanielewa?
Ndio.
Hatumzungumzi kwa sababu amekufa tunampiga mijeledi akiwa maiti hazungumzi. Tunamzungumza kwa sababu madhara ya urais wake tunayo mpaka sasa hivi.
Ndio.
Watu wamfahamu. Nilikuwa nimesema mikataba, sio?
Ndio.
Magufuli hakupenda kabisa mikataba walioingia Mkapa na Kikwete, na alikuwa anasema wazi, mnakumbuka?
Ndio.
Hakupenda kabisa hii mikataba ya kinyonyaji, na alikuwa anasema. Alipoingia madarakani akaanza kuivunja, tinga tinga, bulldozer, si ndivyo alivyokuwa anaitwa?
Iwe.
Ameingia kama tingatinga, kavuruga vuruga vuruga vuruga, wanaombishia wanakamatwa. Nazungumzia sio sisi wapinzani, nazungumzia hawa walioingia mikataba na Mkapa na Kikwete, hawa wazungu hawa. Kakamata Bunge wakamshangilia kweli kweli, tetezi wa rasilimali za taifa, au sio?
Ndio.
Si ilikuwa hivyo? Wakasimama watu, mimi mojawapo, tukamwambia Mheshimiwa Rais, utingatinga wako utatuangamiza, utatuangamiza. Unaweza ukatuumiza sisi wapinzani. Sisi tuko humu humu, ni Watanzania, hatuna pa kwenda. Hawa wazungu hawa mliowapa hii mikataba, wewe na chama chako na marais wako, wana pa kwenda, na huko waliko wanakokwenda wanaenda kutuumiza. Tumia akili, usiende kichwa kichwa. Nilisema bungeni, majibu yake mnayafahamu. Nafunguliwa makesi, iliposhindikana makesi wakaniletea watu wasiojulikana waje waninyamazishe milele. Sasa nataka mnisikilize kwa makini. Baada ya hapo, kuanzia huo mwaka huo 2017, wale wazungu waliovunjia mikataba kichwa kichwa tu wakaanza kujibu mapigo, wakaanza kufungua kesi dhidi ya serikali kwenye mahakama za kimataifa kama mikataba waliopewa na Mkapa na Kikwete ilivyokuwa inasema. Hawawaamini majaji wetu, za majaji wetu wanapigiwa simu kwa maneno ya Rostam Aziz. Kwa mgogoro wa wawekezaji na serikali unaenda kusikilizwa nje ambako rais hawezi akawapigia simu majaji, wanaambia toka hapo. Unanifahamu? Sasa kuanzia 2017 mpaka wiki tatu zilizopita tumefunguliwa kesi 10 na hao wazungu. Tumeshindwa 4. 4 zimeshaamuliwa, tumepigwa. Na mama akasema tunapigwa kwa sababu mawakili wetu ni makanjanja. Kasema mwenyewe tumepigwa kwa sababu Magufuli alikuja mikataba kichwa kichwa. Hiyo ndio sababu ya msingi. Kama umefanya makosa, hakuna wakili hata awe mwerevu kiasi gani atakuokoa. Tumepigwa kwenye kesi 4. Tunadaiwa tuwalipe fidia dola za Marekani kwenye hizo kesi 4 milioni 339, shilingi za Tanzania bilioni 847. Ni kubwa kuliko bajeti ya afya, ni kubwa kuliko bajeti ya elimu, ni kubwa kuliko bajeti ya kilimo na ya maji. Hiyo hela inalipwa kwa hawa wazungu kwa sababu tu Magufuli alikuwa tingatinga, anavunja mikataba bila kuiangalia. Kesi 6 zilizobaki zina thamani, tunadaiwa shilingi za Tanzania trilioni 2 bilioni 332. Kesi 6 tu, dola milioni 933. Hawajatuuzia chochote, hawajatupa chochote, tutazilipa kwa sababu tu tulivunja mikataba, kwa sababu Mkapa na Kikwete walituingiza kwenye mikataba ya kishenzi. Magufuli amekuja ameivunja kishenzi, inatutokea puani. Watakaoilipa ni wewe na mimi. Unanielewa? Na kuna nyingine bado zinakuja. Hawa GGM hao ambao wamechimba dhahabu Geita kwa miaka 23 leo wanafungua ya kwao tarehe 23 Novemba. Sasa ya GGM, kumbuka, ndio mgodi mkubwa kuliko yote nchi hii. Matrilioni mengine yanakuja.
Kwa ndugu zangu, tunapozungumza habari ya mikataba, tunazungumza jambo ambalo tusipokuwa makini tunaangamia. Na serikali yetu haijawahi kuwa makini kwenye mambo haya, haijawahi. Kumbuka mikataba ya dhahabu ya Mkapa, kumbuka mikataba ya gesi na mafuta ya Kikwete, kumbuka utingatinga wa Magufuli na mikataba hii. Na sasa mama ametuingiza kwenye kubwa yake, ametuingiza kwenye kubwa yake. Hii ya bandari ni kubwa kuliko ya dhahabu, ni kubwa kuliko ya gesi, ni kubwa kuliko ya mafuta, na haina ukomo. Mali ya mjinga huliwa na nani? Mali ya mjinga huliwa na mwerevu. Hawa marais wa CCM hawa wote wametufanya sisi wajinga, na mali yetu inaliwa na werevu, inaliwa na werevu. Hiyo ndio habari ya mikataba. Sasa nimesema mwanzoni kwamba kesi ya aina hii haiwezi ikaamuliwa na mahakama ya majaji walioteuliwa na mama au wanaomtegemea ili awapandishe vyeo au awaongezee muda wa kutumikia. Tumemsikia amemwongezea jaji mkuu muda wa kutumikia, na majaji wengine wanalalamika kwamba ni kinyume cha katiba. Unategemea jaji wa aina hii aamueje kesi kama hii? Mnategemeaje? Kwa hiyo kutegemea kwamba tutapata ahueni mahakamani ni kujidanganya. Tunachohitaji ni sisi wa Tanzania tusiokubaliana na haya kujigeuza kuwa mahakama ya umma. Watu milioni 61, tuna busara za watu milioni 61, sio za majaji watatu. Uhuru wa nchi huwa haudaiwi mahakamani. Uhuru wa nchi huwa unadaiwa barabarani. Kwa hiyo tujipange, tudai uhuru wetu, tudai nchi yetu barabarani. Tusipofanya hivyo hairudi, wala tusijidanganye. Tusipokata shauri hairudi. Tukikata shauri itarudi. Tunakataje shauri? Haya mambo yanawezekana kwa sababu kuna CCM madarakani. CCM ikiondoka madarakani tutabadilisha, tutayabadilisha. Sasa hivi haiwezekani kwa sababu wanawalinda. Kwa hiyo kama tunataka zirudi, tumalizane kwanza na CCM. Tumalizane kwanza na CCM. Unataka bandari zirudi, tumalizane kwanza na CCM. Bila kumalizana na CCM hazitarudi. Kwa hiyo ni ama za CCM ama zetu. Na wala hoja sio manufaa nini si nini. Kumbukeni alichosema Magufuli, nilitaka karibu nisahau. Magufuli alisema Alipokuta Kikwete ameingia mkataba na Wachina juu ya bandari ya Bagamoyo. Bagamoyo ilikuwa inajengwa na Wachina kwa pesa yao, kwa utaalamu wao, kila kitu cha kwao. Wakasema wanataka waiendeshe kwa miaka 99. Magufuli alisemaje? Alisema ni kichaa peke yake anayeweza kukubali mkataba wa aina hii. Namsikilizia, ni kichaa peke yake anayeweza kukubaliana na mkataba wa aina hii. Ulikuwa mkataba wa bandari moja. Hapa tunazungumzia mkataba wa bandari zote za Tanganyika, by the way. Za Zanzibar hazihusiki, za Zanzibar hazimo. Mnanifahamu? Kwa huyu mama anataka manufaa ya huu mkataba tupate sisi wa Tanganyika tu, sio ndugu zao wa Zanzibar. Wewe unaamini haya maneno? Hayo maneno yanaingia kichwani? Waziri Mzanzibari, Rais Mzanzibari anaingia mkataba wa kugawa bandari za Tanganyika, alafu anasema huu mkataba una manufaa, za kwao ziko pembeni. Kwa hiyo anawachukia Wazanzibari kiasi gani? Na mmewasikia Wazanzibari wakilalamika juu ya huu mkataba? Hata kidogo, kwa sababu wanajua tumeliwa wabara, tumeliwa wabara, na wala habari sio Uislamu. Hakwenda kuyazungumza haya mambo msikitini kabla hajaingia huo mkataba. Hakushauriana na maimamu na mashehe kabla hajaenda kuzungumza na huyu mfalme. Wasituletee habari, oh, mnasema kwa sababu ni Muislamu. Na Kikwete alikuwa Muislamu, hatukumsema Kikwete. Tuliogopa kumsema Mkapa kwa sababu alikuwa Mkatoliki kama mie au Magufuli. Haya maneno, oh, mnaleta udini, maneno ya kishenzi tu, ya kishenzi tu. Hoja, mkataba hauna maana, hauna faida. Turudishe bandari zetu, tumalizane na CCM. Mwaka ujao kwenye mitaa na vijiji, mwaka unaofuata kwenye uchaguzi mkuu. Ikitushinda tumekwisha, ikitushinda tumekwisha. Sasa bandari amezipiga msele, anafanya biashara kubwa kwenye hifadhi za kwetu. Yale mahoteli ya Ngorongoro na Serengeti yaliyokuwa yamebaki ya serikali, Ngorongoro Wildlife Lodge imekwenda, imeuziwa kampuni gani sijui, kimya kimya, hakuna kwenda kutangaza tena, hakuna nini. Na ya Serengeti imekwenda vile vile. Sasa nafukuza watu Ngorongoro, Loliondo, Longido, Masaini ili wawekezaji wapewe maeneo, wajenge mahoteli, watu watengeneze pesa, na wengine wawinde wanyama. Kuna Marekani anaitwa Friedkin, Thomas Dan Friedkin, tajiri moja hivi. Kwa mnaofuatilia mpira ni mmiliki wa AS Roma ya Italia. Huyo Thomas Friedkin anadai kwenye website yake kwamba anamiliki ekari milioni 6 za hifadhi Tanzania. Nafikiri amezipataje kama sio kwa mikataba ya kishenzi ya aina hii? Kuna mkataba umesainiwa, ameuzungumza mchungaji, tusaidiwe na hawa wa Dubai kulinda misitu, kulinda hekta milioni 8 za hifadhi za misitu ya taifa. Hao wasiokuwa na msitu hata mmoja wanatusaidiaje kutunza misitu? Wao hawana. Na huo mkataba mama uchapishe hadharani tuone umefanya biashara gani.
Sawa sawa.
Sheria ile sheria ya Magufuli 2017 ya umiliki wa rasilimali za taifa inasema huo mkataba wowote unaohusu rasilimali za taifa unapaswa upelekwe bungeni. Tunataka hii mikataba na hawa ambao Mmewapa ardhi kwenye hifadhi iwekwe hadharani, msijifiche. Na Watanzania msikubali kunyamaza. Sasa bandari, hifadhi, misitu, ardhi, kila mahali watu wanyang'anywa ardhi zao. Tukiwashindwa CCM 2025 tumekwisha. Tumekwisha. Kwa hiyo tujipange, muda sio mkubwa sana, muda sio rafiki. Tuna mwaka huu wa kujiandaa kwa mwaka ujao kwenye mitaa na vijiji, na baada ya hapo tuna mwaka mmoja wa kujiandaa kwa uchaguzi mkuu. Ikishindikana watatumaliza. Kwa ujumbe wangu ndio huo, wananchi wa Buhongwa.